Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Wasafi Media wamerudi kwenye mfumo. Inaonekana bwana, jambo lao pamoja na Zuchu linaenda linasovika. Ile kesi ambayo ilikuwepo kati ya Wasafi Media pamoja na Zuchu naona inaenda na kwisha. Mambo yanaenda na kaa sawa. Na Wasafi Media kama ambavyo nilikuwaga nawaletea habari kwamba bwana Wasafi Media Zuchu hawajamposti, Wasafi Media Zuchu hawajamfanyaje, unajua zile walikuwa ni kama wamemfungia vioo kabisa, lakini kwa sasa hivi naona wameanza kurudi kwenye mfumo. Siku ya jana kuna ile video ambayo iliweza kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kule Dodoma. Tukaona record label ya WCB wameweza kuposti na nini, lakini Wasafi Media hawakuposti. Nikawapaga hiyo, au sio? Sasa leo kwenye hii video ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walipo kwenye mwaliko wa Juma Jux pale nyumbani kwake, Wasafi Media bwana wamependa hawa watu jinsi ambavyo wamerudiana, na wao pia wamekuja na kuandika kwamba je, umeonaje muonekano huu wa Diamond Platnumz na Zuchu? Unaona bwana, mnaonaje muonekano huu wa Diamond Platnumz na Zuchu? Sasa hapa kiukweli comment za watu ni nyingi hapa kwenye page ya Wasafi Media, Wasafi TV, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba shughuli za watu, anasema kuoa kalenda kila mwaka. Huyu akaja akasema pia kwamba muoe mtoto wa watu na wewe. Huyu akasema pia kwamba bado na hawa waoane au mnasemaje? Maana kuchezeana tu. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu? Yakasema kwamba tumeuona wa kawaida huo mwonekano, mlitaka tuoneje labda. Yakasema kwamba bado wao tu, maana bwana Juma Jux ndo kashachukua jiko hivyo. Anasema tunasubiri kabla Ramadhani, siku zinahesabika. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mashallah, mimi nawapenda. Zuchu anatembeaje hivyo? Huyu akasema pia kwamba angemshika mkono kumpa balance kidogo, nguo inamzingua, by the way naipenda ikapo. Huyu akasema pia kwamba kwani mama Dangote uko wapi jamani? Huyu akasema kwamba mama mkwe kapata mkwe. Huyu akasema kwamba Zuchu kavaa kigodoro kinaonekana kile. Akasema kwamba mmependezana sana vipenzi. Anasema kwamba anasemaje, mashallah mashallah, Simba noa safari hii. Akasema kwamba hizo sendo za Diamond Platnumz sasa. Akasema kwamba huu muonekano mimi nauona mbaya tu, hauna mvuto. Anasema kwamba alisikika mlevi mmoja akisema. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema na wakiwa chumbani wanafanya mapenzi muwe mna posti pia. Huyu akaja akasema wanatuchosha wanao. Kwa sababu kwamba Harmonize katoa nyimbo au kwa sababu kwamba nyie Diamond Platnumz kapendeza kweli. Anasema kwamba anasemaje huyo? Akasema pia kwamba Zuhura sijui alikuwa anawahi wapi ise. All in all Indian style haijawahi mkataa mtu. Zuchu anafagia barabara na nguo yake. Akasema kwamba wamependezana sana ila mbona minuno. Akasema kwamba si amsaidie jamani kushika. Wamependezana sana jamani, mashallah. Kwa sababu kwamba music video hiyo. Akasema pia kwamba mbona kama Zuchu hajatulia kwenye tembea yake, au mimi tu ndo naona vibaya nini? Akasema kwamba hajawaka kama nilivyotegemea. Huyu akaja akasema pia kwamba Simba amepungua kidogo au ni macho yangu. Akasema kwamba sasa anatembeaje hivyo, si atulie jamani, mtu kapendeza. Huyu akaja akasema pia kwamba bambo ya kwa Jux na Priscilla. Huyu akasema pia kwamba mwambie atadondoka huyo. Huyu akasema pia kwamba hapo Zuchu anaona kama ndoa ni yake kabisa. Huyu akasema wanaishia kufamana. Ana maana gani? Na wanandoa ila hawawi wanandoa. Kufamana maana yake ni nini hii? Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Akasema kwamba mashallah, tabaraka na waona inshallah waingie na wao inshallah waingie kwenye nusu ya dini. Huyu akasema kwamba oh my God, kwa emoji za kulia.
Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah mashallah. Huyu akasema pia kwamba ndo asimshikie hata gauni jamani. Huyu akasema pia kwamba ndo wanaenda kufunga ndoa au. Huyu akasema kwamba jamani, Diamond hata kushika nguo ya mrembo wake hakuna. Mahaba yake kama vile hawajuani. Akasema kwamba ila Zuhura akivaa hivi anapendeza sana. Akasema kwamba wamependezana sana wenyewe, utasema wao ndo maharusi. Kwa sababu kwamba Insta imechangamka sana jamani. Yakasa kwamba Fantana Zari said you got a girlfriend Simba. Oh, you mean Zuchu? She is my artist. Yakasa pia kwamba Zuhura leo anaenda kuangalia mshono, wiki ijayo anaolewa na yeye. Yakasa kwamba Mama Suma, yani nina raha mimi leo. Kwa sababu kwamba huyu fundi mbona kabana sana nguo ya Zuchu. Yakasa pia kwamba couples I can take a bullet for. Yakasa pia kwamba hawa wakioana watapendezana sana. Kwa sababu kwamba mimi naamka tahajjud kwa ajili ya hawa, nawapenda, Allah wabariki ndoa inshallah. Nasema kwamba hapa ameandika Kiarabu sana hapa naona. Ameandika Kiarabu. Anasema kwamba wanemal wakil Rabi in Lima Anzalita Iliamin. Hiki ni Kiarabu jamani, sijui. Yakasema kwamba bidada tupo naye mpaka mwisho tujue hatima yake ni nini. Yakasema pia kwamba ndoa inafungwa leo au. Yakasema kwamba Zura akiona hivi anazidi kupaniki. Sasa kwamba hata kama ingelikuwa ni wewe jamani kweli, anasema kwamba na hivi ni ma BFF, sijui itakuwaje. Of course Zuchu na Priscilla ni ma BFF au sio? Yeah. Yakasa pia kwamba wanapendezana sana mashallah. Tabaraka Allah, Mwenyezi Mungu azidi kuwa linda inshallah. Love from Kenya.